أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي شرف العظيم وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أيها الحاضرون, nichukue nafasi hii na fursa hii kwanza kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuhusia nafsi zenu, lakini sambamba na kutekeleza mwendo na kushikamana na sunna za Mtume Muhammad. Istausu nisaa alkhaira. Darsa yetu ya leo tukiwa katika mwezi mtukufu wa Shaaban, lakini mwezi uliopita ulikuwa ni mwezi wa Rajab, na katika mwezi wa Rajab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam safara min Makka ila Baiti al-Haram wa ila as-samaa wa ila ma fawqa sidratil muntaha. Tahaddathna fima madha an safarihi sallallahu alayhi wasallam liannahu usriya ba'dhan min al-layl. Mtume alisafiri kutoka Maka mpaka nchi ya Palestine, akaenda mpaka mbinguni, lakini mambo aliyoyaona huko ni mengi na alitusimulia yote bila kubakiza. Lakini miongoni mwa aliyoyaona huko, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita pahala Fawajada riha au rihan tayyiba, akapita sehemu akasikia harufu nzuri na sauti nzuri, na akauliza ma hadhihi raiha ya Jibrail, hii ni harufu njema ya kitu gani Jibril? Na Jibril alayhi salam asema hadhihi raihatul janna, hii ni harufu ya pepo. Pepo inanukia, na kunukia ni ishara ya kitu kizuri. Kitu kibaya huwa kinanuka, lakini ukipita pahala panakaangwa biriani inapikwa, angalia pua zinavyopata tabu kwa kheri, hasa ule wakati inda kaljuu, una njaa, naweza sema natuumiza jamani. Ikapikwa ndazi sehemu, ukapikwa wali sehemu, lakini pia mtu akapita na manukato mazuri. Ukaingia kwenye duka safi, kuna alud, lakini haina haja ya tafasiri harufu mbaya zinaashiria nini. Unajua katika ulimwengu kila kitu Mwenyezi Mungu kaweka idrak, dalili ya kujua. Skills ni ufahamu. Unaweza ukafahamu, kuna writing skills kwa kuandika, mkaandikiana mambo mkawa mnafahamiana bila kusema. Lakini kuna speaking skills, mnaweza mkawa mnaongea kama hivi ninavyozungumza, tunawasilisha, tunafahamiana. Lakini pia kuna kusikia, lakini pia kuna kuona. Unaweza ukaona kitu ukatambua. Si unaona mfano rangi hizi, rangi hizi zina maana nyingi sana. Kwanza kupendezesha, lakini rangi ni introduction ya kutambulisha maeneo, jinsia, makazi, na zina maana yake rangi zote. Hakuna rangi isiyokuwa na maana. Kuna rangi za ufalme wa shetani. Mtu akishakuwa amevaa rangi hizi anamaanisha nguvu za giza. Na kuna rangi ishara yake ni mauaji, ishara yake ni kuzimu, ishara yake ni hatari hatari. Lakini pia kuna rangi ishara yake ni ufalme. Angalia mfano rangi nyekundu. Rangi nyekundu ni ishara ya mauaji. Binadamu ameumbwa na udongo. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Minha khalaqnakum, Mwenyezi Mungu asema kupitia udongo tumekuumbeni. Wa minha nukhrijukum, na mtakufa humu humu tena. Kwa hiyo udongo ni ishara pia ya wekundu na uuaji. Angalia hata mtu akiwa amekusudia kuuawa huoneshwa ishara ya vyekundu, ile adui yake zakamuonesha ishara ya damu. Au ukaona sehemu kuna guzo la umeme na transformer pozo au transformer chocheo, utakuta ile danger imewekwa na alama nyekundu, alama ya hatari. Sheikh Hamisi, juzi nilikuwa jana na mji wangu hapo mbele, mji mpya. Sasa kuna gari yangu moja inatakiwa kubustiwa. Sasa ninayo gari nyingine nataka ni boost ile ili ijae betri. Sasa nilikuwa na waifu pale, yaye mambo ya magari sio mambo yake, haya mambo ya sisi tuliopitia garage. Sasa jazakallah khair, kumpa Ufahamu, nikamwambia hata nikiwa sipo ili ubusti nitajuaje? Nikamwambia njoo. Nikawa nina zile waya za kubusti, mmoja mwekundu mwingine mweusi. Nikamwambia hii alama nyekundu ni alama ya hatari, kwa hiyo huu ni moto. Alafu kule kwenye terminal ya betri kile kizibo kimefunikwa na raba nyekundu. Nikamwambia unaona nyekundu kwa nyekundu. Na kule nako tunakobusti nikamwambia haya sema mwenyewe, ambia na huku kwekundu, nikamwambia haya na hapo. Kwa hiyo upati tabu. Kwa hiyo ukiona hii tu ujue ni fire hii. Hii ndio uwe nayo makini, isiguse popote, ile iguse kwenye nyekundu nyekundu tu. Hii ni hatari, ukigusa pengine itatoa macheche, italeta shoti. Na hii nyeusi, basi waya ya kubusti mweusi, terminal nyeusi ya huku na huku nyeusi, zina ishara yake. Hata ukifungua redio utaona kwenye betri kule waya wa moto unakuwa mwekundu. Hizi zina maana kubwa, na si maana hiyo tu, hata kisaikolojia na kibaiolojia ni afya yetu sisi. Mfano, umeona rangi kama hii, umeona hii kanzu ulovaa hii ni rangi ya kuondosha stress. Binadamu hatakiwi kuwa mutawasir al-ahzan, mwenye kulipikiza matatizo kwa muda mrefu, kwa sababu ile kujifeel uchungu muda mrefu kunasababisha ulcers, madonda ya tumbo, sukari, hasa ndoa hizi ambazo leo tunazijadili. Ikikutafuna sana ndoa, baada ya miaka 20 mbele umebadilika, unakuta uso umejikunja hapa, umekuwa mtu wa fikra mbalimbali. Na mtu akiwa na msongo wa mawazo anashauriwa aende beach. Akifika akiona ile bahari, kwa nini wanakwenda bahari? Sio kwamba yale mawimbi yakirudi anashangaa, viko vya kushangaa kuliko hiyo ajaibu. Lengo anataka kwenda kupata ile kala, ile blue bahari. Binadamu macho yake yakipeleka kule, na sio macho yote, sio macho yote haya macho yana maajabu. Kuna jicho, yani haya macho mnavyoyaona hayafanani. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hivi, wa khalaqnakum azwaja, tumekuumbeni jinsia mbili. Kwani mwanaume si ni binadamu na mwanamke? Lakini hawafanani. Na kama wanafanana, unaonaje tukuite we mwanamke? Unarusha ngumi au haurushi? Basi hivyo hivyo. Akasema sehemu nyingine, tumeumba mathna, vitu viwili viwili, na hivi vitu viwili viwili havifanani. Moto rafiki yake nani? Maji. Sasa vinafanana? Havinapingana kabisa. Usiku rafiki yake, kwani vinafanana? Mbingu rafiki yake, hata havifanani. Zuri rafiki yake, basi hata mkono wa kulia rafiki yake nani? Hujatafakari, lakini havifanani kabisa. Hata macho kuna la kulia na la kushoto, na kila jicho limekadiriwa kuna rangi zinaziona. Kwa hiyo kuna baadhi ya jicho ile kuwasilisha, ukikosa jicho moja, kuna baadhi ya rangi utashindwa kuzibaini kwa uhalisia wake, kwa sababu jicho hilo la rangi hizo limeondoshwa. Unajua kwa macho, kwa sababu hujafanya tafiti, utaona asi kweli. Chukua basi viungo vingine. Mfano, mwanaume hutumia sana sikio la kushoto. Sikio la kushoto lina nguvu, lakini mwanaume sikio la kuume. Ndio maana hujajipeleleza tu, lakini ukiitwa Saidi kuna, wala ufanyi hivi hujajipeleleza tu. Na ukiongea na simu sio masikio yote, kuna sikio jingine kama dharura tu, lakini kuna sikio ukiongea unaona unatulia. Ndio niambie Sheikh.
Hata wataalamu wanasema tumia sana la kushoto.
Umeona? La kushoto. Hata mikono hii haifanani. Huu mkono wa kulia una kazi zake na hata huu wa kushoto. Hebu niambie, Wewe unaandika na mkono wa kulia, huyo alokusimamia andika na mkono wa kulia ni nani? Mwalimu alikupiga kwamba tumia mkono wa kulia. Unaona? Na ndo unakuta watu wengi mkono wa kulia kazi yake ni kuandika. Na mtu akiandika na left kwanza unashangaa, huwezi kunyamaza, hey, kumbe utumia na left. Lakini hivyo hivyo left ina kazi zake, kulia haiwezi. Wale waliopata maradhi ya kiharusi kunao na mkono wa kushoto hawezi kabisa. Huu mkono wa kushoto hata kula hauwezi. Huu mkono wa kushoto kwa wale wanaume hata yale maumbile kuyashika kwa mkono wa kulia sio sehemu yake, kushoto. Basi na miguu hivi hivi, wewe unapiga tu mpira lakini unaona unatumia mguu wa kulia. Hakuna alokuambia tumia huu. Ndio Mwenyezi Mungu hivi alivyoumba. Basi hata hizi rangi hizi, basi jicho likienda baharini, kuna jicho lina uwezo wa kusense ile blue bahari ikaja ikatibu mawazo. Ndio maana naambiwa nenda kule na wataalamu ukatizame. Rangi nyeupe kama kanzu ya mzee wetu, rangi nyeupe, unaona wewe ushai kujiuliza mbona misikitini wanapaka sana rangi nyeupe? Mbona sasa hii nyeupe imekuwa too much? Kofia nyeupe, kanzu nyeupe, msikiti mweupe juu mpaka chini. Kwa sababu hii rangi nyeupe ni rangi ya kukata hasira. Hii blue bahari ya kukata mawazo. Si unajua mawazo hayapunguziki, lakini hii nyeupe ya kupunguza ghadhab. Yule mwanamke mjanja akiwa amegombana na mumewe, basi ndani hutandika shuka jeupe. Yule mume akija akitizama tu pale anapoa. Ndio maana kule Maka huvaa mashuka meupe watu wote, kwa sababu joto kali, watu waweza akasukumana, watu lazima wawe wapole, na ile nyeupe imewatawala. Hakuna mkusanyiko mkubwa kama Maka, lakini amani iliyokuwepo pale utafikiri ni watu watatu wamekusanyika. Ile nyeupe, angalia Faman Muhammad, angalia mambo ya mtume hayo, kasisitiza mpaka hata maiti. Ushai kumwona maiti akafungwa sanda nyekundu? Kwa sababu pia muamini ni kadari ya Mungu, usianze hasira zako. Kwa hiyo pia ukiitizama ile maiti, ile rangi inaanza kutibu. Ziko rangi nyingine ni ufalme wa shetani kama majivu, sawa eh? Kuna rangi, kuna kijani fulani zikiwa ndani mnagombana tu. Rangi za chocolate zinatibua hasira kama manyau ndani, hamuelewani. Huku nje ulikuwa unacheka vizuri, lakini ukiingia zile kala, macho yakichukua yanapeleka. Binadamu maisha yake anaendesha kwa vitu vinavyoonekana. Mwenyezi Mungu asema waja'alna an-nahara maasha, sisi mchana ndio tunafanya maisha, na ili tufanye maisha, ile mimea hata yenyewe inafanya kazi mchana. Ule mmea ukiona umekuwa ule una sehemu za kike zinaitwa stigma, jani, mti, mmea una ovuli, sehemu za uzazi za mmea. Ule mmea una pua zinaitwa stomata. Kwa hiyo ule mmea sisi tukipumua nje unachukua carbon dioxide, hewa yetu mbaya, unatengeneza mazingira. Ule mmea unatuletea oksijeni, hewa nzuri. Lakini ule mmea wenyewe unalala usiku, wajalna laila libasa, usiku unalala, usiku haufanyi kazi mpaka upate mwanga. Kwa hiyo huu mchana pia tunapata uhai kupitia miti, mimea. Ndio maana watu wa Nabii Allahi Shuaib ibn Yashjan walivyomuasi mjumbe wa Mola wao, munia minhum arrih, Mwenyezi Mungu alitoa amri ile miti yao yote ikawa haipumui, ile miti ikawa haipumui. Kwa hiyo walizuiliwa upepo, adhabu kubwa, hakuna oksijeni, watembea vifua wazi, na hali ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo pia sisi ndio maana hata hii ardhi kuikanyaga, kwa sababu tumetokamana nayo. Kuna baadhi ya maradhi mtu haponi mpaka aende kwao au atembee mguu chuma. Mara nyingine kutembea pekupeku, kuna madini fulani fulani yanatibu mwili wako, yanatibu mwili wako.
Kwa hiyo rangi kama hizi zina ishara na ni vyema kila mtu akazijua, na ndio maana kuna rangi kama za njano hizi. Hizi rangi za njano wanasema ni rangi za kifalme, kama hii chokoleti zote hizi. Mara nyingi wale wanaofanya musabaka, mashindano, sawa, ili ushinde lazima uwe juu. Kuna vitu vinamrufaisha mtu anakuwa juu. Kuna utafutaji, inawezekana hiyo rangi unaokwenda nayo ndio inakutia mikosi. Na nguo gani kwenda kuombea kazi? Rangi gani unachukua? Angalia Bani Israeli, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kumbainisha muuaji, walipewa sharti. Nabii Musa asema, Mwenyezi Mungu anasema fadhbahu baqara, mchinjeni ng'ombe. Wakauliza sawa, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ng'ombe wa rangi gani? Qala innahu yaqulu innaha bakaratun safrau. Waambie ili kupata ushindi na mamlaka ya jambo hili asitafutwe ng'ombe mweusi wala mweupe, safra, ng'ombe wa njano. Faki'un launuha, tena ile njano imekolea. Mshawi kumwona ng'ombe wa manjano? Tanga alionekana. Hao waganga wakimuona lazima wapite naye. Waganga ng'ombe wa manjano wapo, mchinjeni ng'ombe wa manjano. Sasa hii njano ni ya ufalme, ni ya mafanikio, ni rangi ya madini, ni rangi ya dhahabu. Ndiyo maana watoto wadogo ili wapate kuwa na brain na bright na ubongo na vipaji. Si unajua kuna baadhi ya watoto hata kama shule hana uwezo mzazi kulipa ada, lakini kama yule mtoto ni bright, yuko vizuri, basi walimu wanaweza akamlipia. Si kuna watoto wanalipiwa
Ishatokea Mikumbwe.
Na kuna baadhi ya watoto wananyimwa nafasi kwa sababu hawana akili. Sasa hao watoto, miongoni mwa vitu vinavyosababisha kufungua bongo na kuleta ukubwa ni njano. Kuitizama mara kwa mara njano. Ndio maana ukuta yale majumba ya kifalme kuna njano ndani, na magari yote ya shule ya wanafunzi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania yana rangi gani? Semeni wenyewe. Hata uone school bus ipo kwenye TV India huko, ni rangi gani jamanini? Shalitafakari hilo. Na ukienda bila rangi hiyo unakamatwa na trafiki, na pengine trafiki mwenyewe pia hajui kwa nini anakukamata. Rangi hizi ni introduction. Sasa leo tunachotaka kukizungumza, tunataka kuzungumzie ndoa, lakini kuna aya nimezitaja. Allah anasema miongoni mwa ishara zake ni sisi kuumbiwa wanawake, na kuna lengo, litaskunu ilaiha, mpoe, muenjoy, na sio kuenjoy siku mbili, maisha yote. Swali, tuna enjoy? Tuna amani au tuna pressure? Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni mnaowapenda. Hii ni amri, sio ya serikali ya Mwenyezi Mungu, na sisi tunasema alhamdulillah kupewa nafasi hii. Ashangaa wanaume hamchangamkii, mnajidhulumu. Oweni mnaowapenda katika wanawake. Tena Mwenyezi Mungu kaongea kwa mkwara mzito, kuanzia wawili, sio mmoja. Mathna wa thulatha wa rubaa, wawili, watatu, wanne, ili jambo usiogope. Tunakuja upande wa pili wa wanawake.
Hili jambo la ukewenza ni jambo la dini na tuliseme lieleweke, na lazima wakubaliane nalo kwa sababu ni sehemu ya dini. Na Mwenyezi Mungu anampenda mwenye wivu, lakini ule wivu ambao mtu hawezi kuchupa mpaka. Kuna madhara makubwa wivu ukizidi, na kuna madhara kama wivu haupo. Gharun ni wivu. Mwanamke awe na wivu, lakini ajitahidi kujizuia, kwa sababu wivu ukiwa mwingi unaweza ukaleta shida kubwa. Mfano leo kama mume ana mke zaidi ya mmoja, wanawake wajitahidi kubalansi wivu kwa sababu ya jambo moja, wajifunze kusoma alama za nyakati. Hizi si zama za masahaba, na sisi hatuna kifua cha Mtume Muhammad. Ina maana mwanamke anayekuwa na wivu uliopitiliza inaweza ikawa ishara ya kuachwa, ya kuchezea talaka, kwa sababu wivu unaleta matusi, unaleta kununa, unaleta ugomvi, unamtia presha mwanaume. Nitakupeni mfano. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakeze 9 alikuwa zamu ya mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha. Wakaja wageni, chakula kidogo. Mke mwingine hakumzingatia mama Aisha, amemzingatia Mtume wa Mwenyezi Mungu. Fedheha, ndo wageni wamezuka na ndo kishatoa posho ya siku. Sasa pale wamepika ugali, nikaongezee na muogo. Jamani, kuna ubaya? Kwa sababu wageni wapo kule kwa mwenzangu, si kwa uadui, nia angalau kidogo tukaongeze chochote ili wageni waondoke, hakuna aibu kwa mume wetu. Hili ni lengo zuri. Akamtuma mtoto, peleka kidogo pale, angalau wakiongezea na haya matunda kidogo, wataonekana wamekirimiwa, kwa sababu wageni wao wamevamia tu. Mbele ya wale wageni, mama yetu kipenzi Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha, ukamshika wivu, ajiona huyu anayaweza, mimi sijui kupika nini. Na wanawake wengi wamejaa dhana mbaya, ndio maana hawasurvive. Alichokifanya, subira ilimshinda, subira ilimshinda. Akachukua ile sahani mbele za wageni akaipasua, kafanya fujo. Mtume anaona, masahaba anaona, wageni wanaona. Hili jambo hili hebu lilete mbele ya uso wa Sheikh Othman Maiko, ile lilete mbele ya Sheikh Hamisi. Jamani, tunayaweza haya? Wageni wamekuja, madarueshi wenzangu, hapa hapa unioneshe vituko. Unajua kinachofuatia ni nini? Kwanza lazima nikuoneshe mbele ya wageni kwamba mimi kidume. Yaani lazima. Angalia Mtume wa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua ile sahani akaokota okota na ishapasuka, anawaambia watu ghara ummikum ghayura ghera, wivu wa mama yenu, ana wivu, ananipenda, ndio amefikia hapa. Na mvunjaji sahani sasa, ya Rasul, itakuwaje hii sahani? Ambia tafuta nyingine mrudishie, asijakajua. Haya Mtume aliyaweza, lakini sisi wa leo wanawake wasome alama za nyakati. Kifua cha Mtume hata robo yake hatufikii. Utapigwa mbele za watu, na kama si makofi utakula talaka tatu hapo hapo, talaka tatu hapo hapo. Ina maana ndoa ni huku na huku, sio huku tu. Ina maana mwanamke yakitokea matatizo ajitahidi kubalansi.
Yale anayoweza kusolve mwenyewe avumilie kidogo, na sisi tunavumilia. Ila tatizo wenzetu, akiudhika akili yake anahisi yeye ndo kaudhiwa tu, wewe hujaudhika. Kumbe mara nyingine wewe umeudhika mara mbili zaidi yake. Yupo kwenye makosa na radhi haombi, haombi, na ni sifa ya mwanamke kiburi. Msamaha ni neno tu, lakini linapunguza hasira. Mpaka mara nyingine mtu anafanya kukuomba, mwambieni aniombe radhi, haombi kwa sababu ana kiburi, na hivi hivi mpaka anapewa talaka yake. Kwa hiyo tumeambiwa hawa wanawake litaskunu, ili tupate utulivu, lakini badala yake hatupati utulivu. Sasa kuna nasaha zifuatazo. Mahusiano ni mafiga matatu. Figa la kwanza, umpate mwenza sahihi. Figa la pili, upate mahusiano sahihi, na figa la tatu, upate wakati sahihi. Sio kila mwanamke anayekuja kukuapproach au kila mwanaume anayekuambia nakutaka ni mtu sahihi kwako. Mwingine ni adui wa maisha yako. Mapenzi na kifo ni vitu haviepukiki. Na mahusiano haya, mapenzi ndiyo maisha. Ukiyakosea mapenzi kidogo tu, yani umekosea maisha yako. Nani maisha yake anaweza akayaweka rehani bure bure? Tukuchukue, tukuingize kwenye chumba, tukufungie, alafu tukutie na mwendawazimu, alafu yule mwendawazimu tumpe kisu, utalala? Wewe unaona kichaa huyu kapewa panga hasa, alafu nakwambia shekhe, tutaonana kesho. Wallahi ulali mpaka asubuhi, utalalamika, mambo gani mnafanya huku? Tumempa bisibisi huku, tumempa panga. Unajua kwa nini hauko sawa? Kwa sababu umewekwa na mtu ambaye anataka kuchezea maisha yako. Kwa hiyo unasema anaweza akanimaliza huyu. Kwa hiyo pia mapenzi, kuingia na mtu ambaye sio sahihi kwako, umechezea maisha yako, kwa sababu utapoteza furaha. Mfano, ukiingia na mwanamke asokuridhisha, asokutuliza, ni sehemu ya mkosi ya maisha yako, hufanikiwi, shilingi hazishikiki. Wanawake ni sumaku mabwana, na research ya Kiislamu huonesha maisha hufunguka kwa watu kuoana, lakini si kila mwanamke atakufungulia. Wanasema mafanikio ya mwanaume yanategemea design ya mwanamke alompata, na maharibiko ya mwanaume pia inategemea design ya mwanamke alompata. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanikiwa mengi ya dunia na akhera, lakini angalieni mke wake alompata. Mtu mmoja tu aseme mimi mke wangu kama mke wa Mtume Bi Khadija, yuko wapi jamanini? Huyu alikuwa wife material, huyu ndo mke wa kuomba. Maisha yote hajai kuwa kisirani, hajai kumkera Mtume. Yani Mtume mwenyewe anasema sallallahu alaihi, ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hajawahi kunipa kheri ya mwanamke kama yule. Unajua kuna wanawake wengine kama unapewa tu shekh, mpaka Mtume mwenyewe akasema ad-dunya kulluha mata'un wa khairu mata'iha almar'atan saliha, dunia hii ni starehe tupu, lakini topu ya starehe yake mwanamke mwema, mwanamke anayejua kukuhendo, anaenda na hisia zako. Sasa tafsiri, ili mwanamke awe mzuri kwako, kwanza akubali kuwa chini kwako. Kuna sifa kadhaa nitazitaja, na hizi sifa hazifai kabisa mwanamke kuwa nazo. Sifa ya kwanza ni mwanamke anaitwa atharthara, mashine hiyo shekhe ya kusaga na kukoboa. Anazungumza huyo, anaongea kweli kweli mwanamke huyu kwa kiasi kikubwa sana, anazungumza hadith wala haraj, haambiliki, hamezi, anaongea anaongea, anafoka. Wanaume Huwa hawapendi mwanamke wa namna hii. Kuna bwana mmoja mke wake alileta kesi, akasema huyu bwana kanioa, lakini anachelewa kurudi nyumbani, arudi usiku, na mimi siwezi kula bila yeye, siwezi kulala bila yeye. Unaona huyu mtu kama hataki kheri, ushampata mke huyu tena, utaka nini tena? Yule bwana akasema ni kweli, na mimi natamani kurudi mapema nile na mke wangu, lakini hii pilipili Sheikh inawasha hii. Nikirudi akianza hili, anasema hili, hili halijaisha, tunagombana, haambiziki, basi nisikilize, ngoja kwanza. Yani mpaka hii sio sifa ya mwanamke mzuri, mwanamke mshindani. Mwanaume akisema itakiwa unyamaze, si ndio mkubwa wako? Hapana, mimi mwenyewe vitu vingine unakosea. Wewe unawezaje kumwambia mwanaume anakosea? Mtu anakuvua nguo tena, amekutoa kwenu tena, baba watoto wako tena, tena si mtoto wa kwanza wala wa pili. Kwa kifupi, huna nidhamu wala adabu wala heshima. Sasa huyu bwana anasema mimi nakirika, sasa navizia, napata tabu kukaa nje, nikija nikimkuta amelala na mimi roho yangu inatulia. Sasa leo tumeletewa simu hizi, simu sumu hizi. Tamkuta mtu ana mke kambloki WhatsApp, kila saa anambloki. Sasa ukimwachia tu tayari mafumbo. Ukifungua voice tu tayari ya kukupandisha pressure. Na simu hazina udogo, unaweza ukamkuta mtu yuko hapa lakini haoni hata kama msikitini kuna watu hapa. Hata mkisema kitu cha kucheka acheki, yuko hivi tu. Sheikh, ngoja ngoja kidogo kidogo, ujue wanabishana hapo. Na wewe mwenyewe basi kama hivi hivi basi nishakuacha yaishe bwana, niache. Simu mpaka inapata moto. Sasa mwanamke ukiwa nyumbani maneno maneno, kwenye simu maneno maneno, kila unapomkimbia. Sasa unakuta kuna baadhi ya wanaume wanamuomba Mungu litokee janga tuachane, litokee janga tuachane. Sifa ya kwanza tharthar. Sifa ya pili chafu, ashaddaq. Ni mwanamke ambaye ana mtandao wa kila habari, anajua mambo ya watu, anapeleleza maisha ya watu. Ukikaa naye tu, mume wangu usema ndio hivyo, utajisikia vibaya, lakini mimi nataka nikwambie sikuhusiana na fulani, we kila siku una habari. Sasa na wewe unampa sikio, unamsikiliza, itakiwa umkanye, kwa sababu huyu ana maradhi ya kutokuwa na siri. Ikiwa anakuambia siri za watu mpaka za kwao, basi huyu na za kwako anazipeleka. Yani hicho ni kipimo tosha. Yani mwanamke anayekuletea umbea mkatae, mkate hapo hapo. Hizo habari za dadako hazinihusu, ongea ya kwetu. Sipendi mimi uwe na maneno maneno, sipendi uwe na maneno maneno. Wewe ukirudi tu, mume wangu wamegombana hapo kwa jirani, ambia yanatuhusu? Umbea umbea tu. Kafa bil mar'i ithman, Mtume anasema mtu inamtosha kupata madhambi an yuhadditha bikulli ma sami'a, kuongea ongea kila analosikia. Wewe una habari za mtaa mzima. Kwa hiyo njia ya kwanza kumrekebisha mtu, usifuge maradhi, asikuletee habari. Asikuletee habari, mwambie nipe habari inayonihusu, nipe habari. Ndio maana wanawake hawa ukimpigia simu mpaka unakasirika, iko bize, iko bize, maanake anaongea habari za ulimwengu mzima, huku ana mpya, huku ana news, kila kitu. Ashaddaqa. Sasa huyu hachelewi kuvunja heshima za watu, hachelewi kuvunja ndoa za watu, kwa sababu ni mbea. Na kuna baadhi ya watu ni mashehe hasa, lakini wanatiwa aibu na wake zao, kwa sababu unamkuta mke wake kauwasha moto mpaka mtu ataka kumwacha mkewe. Ukiangalia ni mke wa shekhe fulani, mke wa maulana fulani, hata haingii akilini. Usishindwe kumlea shekhe, hata kama unampenda muadabishe. Mke sio wako peke yako, jamii mzima itaka manufaa yake. Usiwe shekhe afu umetuletea kisirani, itakuwa mtihani mzito. Wewe kama umenyoka kama rula, Na nyuma kuwe kumenyooka. Ndio maana unaambiwa vitu vitatu mwanaume havimshindi: kitandani pasimshinde, mfuko usimshinde, na mdomo usikushinde. Sema na mkeo. Eti kuna wanaume wengine hawezi kusema. Unaona hali sio, umenyamaza tu, sema bwana, wacha akwambie unanongwa, potelea mbali. Lakini mume wangu wewe unasema sana. Ndiyo, ukiacha ujinga nitacha. Na wanawake lazima wausiwe. Mtume kasema tuwape nasaha wanawake, faidhuhun, kwa sababu mbawa zao zimepinda, mkinyamaza zinazidi, na mzipinyoshe taratibu taratibu, kifanya kwa nguvu mnavunja. Sasa we mpaka leo kitchen mada gani umekaa kwa ajili ya kumwandaa mkeo na society? Anaendaenda tu, unamwamini? Anasema bwana, mimi mke wangu nimempata mashallah. Hakuna mwanamke mashallah. Hata huyo Saida Khadija pamoja na ubora anao, kashiba taalim na masomo ya Mtume Muhammad. Naam. Mwanamke wa tatu mutafahik, ni mwanamke anaongea kwa nyodo nyodo, anaongea kwa fedhuli fedhuli yale maneno. Unajua kuna watu wakiongea sifa sifa, na kuna wanawake wana sifa, na hata wanaume wapo wenye sifa. Utamkuta mwanamke atang'ang'ania umpeleke sehemu na usafiri kwao ili akaonekane. Mwambie bwana, miongoni mwa madhambi ya ushirikina ni sifa bwana, Mungu ili alipendi. Na Mtume sasa anasema hakuna kitu ninachokiogopeni kwenu kuliko kiumbe Masihi Dajjal, kama ashirku alkhafiya, shirki iliyojificha, shirki ndogo, sifa. Tusipende masifa na msifanye mambo kuwaonesha watu. Na leo ulimwengu ndio umejaa hivi, kila mmoja ataka kitu aposti TikTok, aposti Insta. Jamani, mpaka mtu yuko Maka anaomba dua analia, piga picha basi atupie Tanzania. Alafu ni shekhe. Haya matatizo haya huko siko sasa. Sawa eh? Haya majanga makubwa haya. Wanasemaga sifa zinaua, sifa zinaua. Hasa wanawake ndio mambo yao kujionesha, aoneshe familia fulani, sijaolewa na mtu duni. Jamanini ukiona umeolewa sehemu nzuri, mume ana uwezo, ni kwa ajili ya maslahi yenu, sio kuonesha watu. Na hata watu hawapendi, mtatafuta mahasadi bure. Wewe kuonesha tu nimenunuliwa hiki, nimefanywa hiki, tunaishi vizuri, then mnaishi kuachana. We kila saa tu mimi bwana nimeheshimishwa, nimeenda nyumbani, nimepelekwa na migari na minini, magari matano mimi nasindikizwa nyumbani. Hapana. Pia mke mwenye sifa mkanye, mwambie Allah apendi. Ikhlasi ni mlango mpana sana mabwana, lakini sifa ni kitu kibaya. Kwa hiyo pia chanzo cha kuharibikiwa mwanamke kuwa na sifa sifa sana, kuanzia maneno yake. Mwambie we ni wa kawaida tu mke wangu. Lakini mwanamke namba 4 ambaye pia hafai, al-anana, mwanamke mwenye sifa ya uvivu. Miongoni mwa wanawake wanaofaa, itakiwa uwe mwanamke anayejua kazi za mikono yake. Wanawake wana yao. Mwanamke ajue kupika vitumbua shekhe, mwanamke ajue kusukuma chapati, mwanamke ajue kufanya sambusa. Hakuna uchochoro wa kusema hatujaamrishwa haya. Mwanamke ajue kufuma ukili, kuna zile kazi ndogo, ajue kupamba pamba nyumba. Lakini huyu kama hajui kazi za mikono yake, hata kazi za mwili wake zinamshinda. Hajui kushevu, hajui kupaka hata hina, hajui hata kuoga. Huu mtihani sasa huu. Ukimpata mwanamke asokwa mvivu, akiingia jikoni dakika 2 ashaivisha. Awe mbunifu mwanamke, akaleo kakupikia hichi, kesho kija achari, kisambusa. Lakini wewe ukila mkate nyama ndani umenunua, hajui cha asili, hajui, na akipika kimeungua kibichi. Miongoni mwa wanawake wanaowateka waume mahodari, Si kitandani tu, jikoni pale. Pale jikoni ndo uwanja wa mwanamke. Ukiingia nyumba ya mwanamke kama kioo inameremeta. Mwanamke amweze mume taahadi hina manami, asema muandalie malazi yake, muandalie malazi mazuri, alafu chunga macho yake, chunga pua yake. Fala taqau minki ala kabihin, chunga jicho la mume asije akaona kwako kitu kibaya. Wala yashumanna minki illa atyaba rihiki, lakini pia anuse harufu mzuri muda wote kwako. Mwanamke mvivu hafai katika vikao vya wanaume. Mwanamke mwingine anaitwa Alhannana, huyu ndo mtihani. Alhannana anaudhi, aliolewa zamani, kisha achika huko, kafiwa, mjane. Lo, shekhe, kila unachotaka kumfanyia anafananisha na kulikopita. Huu msiba huu, hii kesi hii, we nimekukuta na watoto, ni heshima basi, sio wangu, nakulelea, alafu unanipandia mabega juu. Baba yao alikuwa anawaweza sana hawa. Tena mpaka mambo mengine ukimkumbatia hivi, mimi nilikuwa sikumbatiwi hivi, mimi sisemi tu, lakini jamani yule mtalaka wangu, wow. Namkuta mwanaume katuna mbe. Na ndio maana sasa kesi inavyokuja kwa wanawake hawa, wallahi unakuta mwanamke aloachwa na kupasiri, wana tabia hawaachani moja kwa moja, wanashtua shtua,
Wanasema napasha kibao.
wanapasha viporo. Mpaka mtu mmoja asema mi mjane wa leo sioi, labda angekuwa wa kiswahaba, na ili ni kuoe we mjane, nione kaburi la mumeo liko wapi. Twende ukanithibitishie mwamba kafa, nitabeba huo mzigo. Sitaki kuona maajabu. Si wote, lakini kuna baadhi ya wanawake wanasababisha wajane wengi wallahi wanakosa nusura na ndoa. Unakuta mjane mashallah, lakini ukitaka kuingia unaogopa yale yale au manake bwana, wanawake baadhi wana vituko. Unampata mwanamke bikra anakutetemekea, anakuheshimu, lakini unamkuta mwanamke na msururu wa watoto bado anakuoneshea picha ya kuunguza, mpaka unasema kulikoni hivi, hata haoni ninavyomhendo. Si unajua kuna baadhi ya wanaume anakwambia mimi nakuoa lakini watoto wako. Sasa mwanaume kaonesha wema, nao watoto wako ni wangu, we mwenyewe uamini huyu wakumdharau huyu, we utakuwa sawa kweli? Basi wanaume hawa wallahi wanapitia mambo kama hayo, wanapitia vituko kama hivi. Ni hatari kubwa sana. Alhanana, kimshika huku fulani alikuwa ananishika huku, ukimpa hiki mimi nilikuwa nikipewaga hivi. Sasa haya maisha mapya. Ndio maana hujakosea kumtafuta mwari tu kupoteza ushahidi. Usio wake wa wenzio wanatabu. Nenda vijijini huko utapata watoto wari tu, woe basi. Kesi zimekuwa nyingi sana hapa Dar es Salaam. Yaani mtu anajidhiki, mshahara wake anatoa mara tatu anakupa wewe, lakini bado unatafuta tena mtalaka akupe matumizi, na mara nyingine unamsaliti huyu mwanaume. Hili ni tatizo. Na pengine alitoka kwa kutendwa, ashasahau sasa kama alitendwa. Mwanamke mwingine wanasema almanana. Almanana ndo wengi bwana. Yaani mwanamke akufanyie wema shekhe, ukimkera kidogo yanatajwa yote. Mimi naumiza nafsi yangu, ndugu zako nimeyabeba kichwani, huyu mamako kila saa anatapika tapika, mimi nasafisha. Sasa mpaka useme wewe mwenyewe wakati unanioa ulikuwa na mbele wala nyuma, Mungu akufungulia kukaa na wewe, utafikiri yeye ndo mwenye baraka zote za mbinguni na ardhini. Ulikuwa umekwisha kazi, una chochote wewe? Jambo dogo tu hili kitakumbushwa hiki, kitakumbushwa hiki.
Kusimbulia. Hii pia ukipata mwanamke mwenye sifa kama hizi huwezi kuwa na amani. Kwa kweli sifa nzuri ni dhahabu, lakini tupate ni adhabu almannana. Lakini mwanamke mwingine anaitwa annashiza, ni mwanamke ambaye ametoka katika taa ya mume, hamtii mume, na kwa hili ni tatizo kubwa sana. Na kwa hili wanawake hujipalia makaa ya moto. Mtume alipoona pepo akaona watakaoingia kule Isra, akaoneshwa na moto, lakini akaona watakaoingia, lakini akaona wanawake ni wengi zaidi motoni kuliko hata wanaume. Na kilichowakwamisha ni heshima juu ya ume zao, kwa sababu wanaume wana kiti chao kama hiki kiti changu katika mioyo ya wanawake, na wale wanawake itakiwa wafungue nyoyo zile wa baba wakae, ila wanakibania kile kiti, wanataka kukalia wao. Ina maana mwanamke kujifanya ni kichwa cha nyumba, ili ni tatizo. Mwachie mwenzio, mwachie mwenyewe majukumu yake. Lakini leo mwanamke anakupangia mpaka bajeti ya Ramadhani. Ramadhani itakuwaje? Kuna mambo ya kushauriana. Anakupangia mpaka watoto wangu wanaenda shule lini. Wewe unajua kutafuta hela? Simu nisikilize mimi. Kuna kukumbusha kwa njia ya kheri tu, lakini mtu mpaka kanuna, mwanangu hasomi, sijui nini. Unajua pesa natoaje? Umesahau mambo yote tayari niliyoyafanya ndani ya nyumba, nimejenga nyumba, nimefanya hiki. Hilo la mwanangu tu, mimi nitakubali kuwa na mtoto mjinga? Na majukumu mengi ambayo hajapewa. Mwanamke akiwa na safari yake ataka kwenda kwao, ndo kishaamua nataka kwenda kumuona mama. Na tena akwambia na usije ukanifanyia uzito. He. Sasa umekuja kunipa habari, umekuja kuniomba ruhusa. Sasa mke wangu, si umeniomba? Basi mimi nakuambia uendi. Kwa sababu gani? Macho anayoyatoa hakuna sababu. Natumia utawala wangu, huendi. Na ndani ya amri zangu kuna kheri, pengine Allah kakadiria ungepata hata ajali, Mungu anaiondosha kwa ule utashi wangu tu, kwa sababu mimi nimepewa mamlaka juu yako. Nitaenda, nitaenda, na usione kama siendi. Haya, na unamkuta anaondoka, unarudi nyumbani unamkuta hayupo. Hasa pale kwenye mambo ya ugomvi, wanawake wakishaona amekosea akapanda juu, hawanaga hata kuna eda kuna kitu gani, yeye mstari wake, kwa sababu hana twaa, anafungasha mafurushi yake, naondoka kwetu, wallahi naondoka. Huu ni ushetani. Hata kama umekerehika, hata kama umeomba kuachwa, si kuna taratibu, si kuna dini, na hizi taratibu sijaweka mimi, Allah. Sasa mume atakwambiaje? Nenda, nenda hata sasa hivi, ondoka. Halafu uone kitakachokukuta. Nusra na msaada wa Allah huwezi kuupata. Sana sana utachemka, huambiziki, kwa sababu ulimuona huyu mnalingana daraja, Allah ndo kashampa yeye, sio wewe. Kwa hiyo twaa. Kwa hiyo mwanamke nashiza anafaa hata kuachwa ambaye hana utiifu kwa mume, kwa sababu mwanamke asiokuwa na taa atakuua ndugu yangu. Sababu safari zake anazokwenda wewe uzijui. Raha ya mwanamke awe kama yai la kuku, pale unapomwacha umkute, si ndio hivyo jamanini? Maana ya ndoa na talaka ni vitu viwili tofauti. Talaka ni kibali, ndoa ni kibali, lakini ndoa ni kibali cha ndani, talaka ni kibali cha nje, na vyote itakiwa viheshimiwe, hasa hiki cha ndani. Nataka kwenda bombom, nikatie kibali, kibali hakijatoka tulia. Hey. Kaenda kwao, bibi yake akamwambia afadhali twende na kwa mjomba wako, amwambie sijakata kibali cha kwa mjomba. Ndio twaa.
Sasa nakupa faida. Kuna mwanaume ana mkewe wa ndoa wamepanga bombomu hii, alafu ana mcharuko, ana mchepuko, kamjengea bonge la jumba. Ana mkewe wa ndoa wanapanda vidaladala na bodaboda, ana mchepuko kamnunulia haria anatembelea. Ana watoto wake wanasoma viskuli skuli, lakini ana mchepuko, watoto si wake, wanasoma international. Hayo maisha yapo kwa sababu raha ya mwanamke ajiweke sehemu ya ujinajike wake. Wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai, hakuna mwanaume baili, hakuna mwanaume mkorofi, hakuna mwanaume asopenda mbele ya mwanamke alokaa sehemu yake. Wanafeli. Mwanamke wa nje ana kitu gani ambacho wewe umekosa? Mara nyingine wewe pia uzuri umemshinda, lakini yule mume anatulizwa na akisema husikilizwa kwa masikio yote mawili. We mpinzani mbishani, mara nyingine unarusha mpaka ngumi. Wewe unapigana na mmeo alafu mmeshikana hivi, niachie, nakwambia sikuachii, niue niue. Yaani unakuta watu shekhe nini? Ah, Shemaiko yule bwana apigana na mke wake, yule mke mkorofi kweli kweli. Huyu bado mpaka unapigana naye humwachi tu, mpaka mama anakuja kugombelezea, achia nini, mtauana. Mimi nakwambia mama, nitamuua mwanao. Wewe utamuua mwanaume wewe? Hizi ni kesi hizi. Hizi ni kesi. Sasa wanawake lazima tuwahusie, kwa sababu zikitoka talaka inakula kwao. Ushakaa na mtu miaka 20, ukiachwa, yani wewe unaenda kuanza moja, mwenzio anaendeleza maisha. Na ushazaa hivyo, atakutaka nani? Mwanamke mjanja anapigana hapa, sitoki nyumba hii. Kwa hiyo akiona mume kawa na kikiri yake, hata makosa ya mume anavaa yeye, anastahimili. Na wazee wa zamani ndo walikuwa wanastahimilisha mabinti zao. Baba kanipiga, umeona? Hawamwambii mtu mbaya, ambia jitahidi usipigwe, na angekung'oa meno hasa. Bila hata wazee, si kwamba haiwaumi, inawauma binti kupigwa, lakini wanampa njia kwamba bwana pigwa, fanya hivi, rekebisha ndoa yako, na ukiachwa usije ukaja hapa, tafuta kwengine. Huyu binti anatulia. Lakini leo baba anamtia kiburi binti yake, we mwanaisha, umeona hiki chumba hichi, hata ukatolewa saa 8 za usiku njoo. Hujaua mtu kwenu hapa, tunakutaka, asikufanyie punda wala ng'ombe. Mtihani mkubwa. Hasa kina mama, mama wakwe kuingilia ndoa za mabinti na kufundisha maisha. Mwambie akutafutie kazi ya kufanya. He, sasa kama mliko mtaka huyu afanye kazi, simngekaa naye? Alafu kazi yenyewe mwambie akufungulie mama ntilie. Si unajua kuna watu wengine wanakuja hawana nia hata ya kula, wana nia zao nyingine. Huu ni mtihani, ni mtihani mkubwa sana. Sifa nyingine ni mwanamke aitwa Albarraqa. Albarraq hajiweki uzuri uzuri kumfurahisha mume. Ukiona kavaa kupendeza, anaenda kuwafurahisha watu wa nje. Mtaa fulani kuna wakaka, basi atavaa zile nguo zake tata. Lakini wewe unanunua wewe nguo na huyaoni shekhe. Akikaa pale nyumbani, hasa kama amezaa, hajiachia ovyo ovyo, anafunga kanga kizee. Na huku nje unaona wanawake walivyojipiku. Mwanamke mwema, hizo sio tabia zake. Tena wanachuoni wasema ni katika dalili za mashetani. Mwanamke mwingine wasema anaitwa Albarraqa, la tudimu nadhara. Ni mwanamke ambaye pengine tukamfanya wa mwisho, kila anachokiona anakitaka. Hii shida. Akienda sehemu tu kwenye nyumba mmetembelea, mume wangu umeona kabati lile? Umeona? Yale ndo maisha sasa. Umeona mke fulani kapita alivyovaa, Maisha hayafanani, niombee Mungu. Sasa mwanaume anajitahidi, anapigana kwa sababu huko kuna flat TV na hapa lazima iwe. Leo bwana, mwanamke wa leo ndani hakuna TV au hana simu, kesi hiyo. Hiyo kesi hana subira. Watu hao wote wana TV kasoro sisi, wewe vipi? Sasa wanasema wanaume, wanawake watano wanaume hawataki. Mwanamke wa kwanza anaongea sana. Mwanamke wa pili ampendi mama yako mzazi. Mwanamke wa tatu anayekufanya kibubu, yani wewe ndio ATM. Kama hamna pesa ugomvi ndani, mapenzi hakuna. Ukirudi nazo ndo anacheka, hajui kuishiwa. Hili ni tatizo. Mwanamke mtamu ni yule ambaye unapoishiwa, si unajua unakuwa mnyonge, anakuliwaza. Inshallah utapata. Ufikiri hutopata ba fulani, utapata. Lakini wewe umerudi huku ndo ushaumia. Unakosaje wewe? Wewe mweu nini? Sasa nkaibe, wewe si mwanaume. Umeniolea nini kama una uwezo? Hili tatizo hili. Mwanamke mwingine ambaye ni mbaya wabaya, asoheshimu wazazi wako, anayekufanya ATM. Na wa mwisho ni yule mwanamke ambaye anasikiliza ushauri kila kona ya dunia, hakusikilizi wewe, ana walimu wengi. Na la mwisho la kumaliza na kufunga katika hili, wake zetu au wake zenu, sio kila mtu anafaa kukaa naye. Wanawake wengine huwashauri mabaya. Wanakuja wamama kashaachika mara tatu, mara nne, mara tano, huyo anamshauri nini mkeo zaidi ya kumharibu? Hata ukiona dadake ni mtu wa kuachika achika, bora asikae naye. Dadako atakuja kwa amri, sio dadako kiguu na njia, kwa sababu hana mume. Dakika tu yuko hapa, na akiondoka tunagombana. Ukimuona hata dadake ni sababu ya kumharibu mkeo, fukuzia mbali, anaharibu fikra yake. Make baada ya dadake kuja kashamfungua, nadaiwa matenge, nadaiwa simu, nadaiwa kitanda, nadaiwa safari za Dubai. Hili ni tatizo hili. Hili ni tatizo. Hakuna anayejua thamani ya ndoa aliokuwa nje ya ndoa bwana. Anayejua thamani ya ndoa ni yule ambaye yuko ndani ya ndoa na akawa amemcha Mwenyezi Mungu juu ya position yake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawlan fayattabi'una ahsana. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.